Today in the Church of Christ globally,
Siku ya leo katika kanisa la Kristo kote kote ulimwenguni, wakati watu wanaenda kanisani, wanaenda kanisani na kuketi pale,
when people go to church, they go to church and sit there while their interest is outside, is somewhere else.
ilhali matamanio yao iko nje, iko mbali sana.
We have Isaiah chapter 29, verse 13 to 14.
Tunayo Isaya 29:13 hadi 14.
The Lord says, these people come near to me with their mouths and honor me with their lips,
Bwana anasema, watu hawa wanakuja karibu na mimi kwa vinywa vyao na kuniheshimu kwa vinywa vyao tu,
but their hearts are far away from me.
lakini mioyo yao iko mbali nami.
Their worship is merely based on human rules
Ibada yao kwangu inatokana tu na maagizo wanayofundishwa na wanadamu ambayo wamefundishwa.
that they have been taught. The present day church right now believes that you can give money to the church, to the pastor,
Kanisa la hivi sasa hivi wanaamini ya kwamba unaweza mpa mchungaji pesa au kanisa pesa na uweze kuepukana na utakatifu
and get away with holiness because of the shallow gospel that has been preached.
kwa sababu ya injili ya kijuujuu ambayo imehubiriwa.
And so he's saying that God's mercy is upon the face of the earth right now.
Na kwa hivyo anasema ya kwamba huruma na neema ya Mungu iko juu ya uso wa dunia sasa hivi.
His compassion and his pity.
Upendo wake na huruma yake
He is now pulling people back to himself because time is over.
sasa inavuta watu kumwelekea Mungu kwa sababu wakati umekwisha.
But the shallow preaching at the pulpit has led to this kind of situation in the body of Christ.
Lakini kuhubiri kwa kijuujuu katika mimbari imesababisha hali kama hii katika mwili wa Kristo.
They confess living for Christ with their mouth, but
Wanakiri kumwishia Kristo katika vinywa vyao, lakini
they don't allow Jesus to take full control of their hearts.
hawamruhusu Yesu kuteka nyara kikamilifu mioyo yao.
And that is severe.
Na hiyo ni kali, ni mbaya sana.
It leads to hell.
Inasababisha watu kuambulia jehanamu.
So this is the condition of the church in Kenya, in Uganda, in Tanzania, in South Africa, in the US, and everywhere.
Na kwa hivyo hii ndio hali ya kanisa hapa Kenya, Uganda, Tanzania, kule Afrika Kusini na kila mahali, hata majimbo yote ya Marekani.
They are seeking human approval, human acceptance.
Wanatafuta kukubalika na wanadamu wengine.
They seek the approval of men other than of God.
Wanatafuta kukubalika na wanadamu kando na hawataki kukubalika na Mungu.
They want to show off status.
Wanataka kuonesha vyeo vyao.
Today, acceptance in the church is based on the amount of wealth you have.
Siku ya leo ili uweze kukubalika kanisani, wanazingatia idadi ya pesa au hela ambazo uko nazo na mali.
They lack the fire of salvation for outreach,
Wanakosa moto wa wokovu ili kuwafikia wale ambao wamepotea kule nje, na wanaelekea jehanamu.
and they are headed to hell. And that's why the Lord has brought this mercy to call the nations to repentance.
Ndiposa Bwana ameleta rehema hii ili kuitia mataifa kuingia katika toba.
Today, the Christians go with a group. What is popular? What they go with what is popular. What's trending on WhatsApp? They go like that.
Siku ya leo Wakristo wanaenda katika vikundi kuzingatia yale ambayo ni maarufu, ni nini ambacho kiko WhatsApp na mambo kama hayo.
They fear persecution
Wanaogopa kuteswa
in their shallow Christian experience.
katika hiyo hali yao ya kijuujuu ya Ukristo.
They love the world very intensely,
Wamependa ulimwengu sana sana, kanisa la hivi sasa,
the present day church. And they dress in nudity in the house of the Lord.
na wanajivaa katika uchi wao katika nyumba ya Bwana.
When there are Friday evening meetings of the youth, the young men are involved in sexual sin with the girls.
Wakati kuna mikutano ya jioni ya vijana wa kiume, wanajihusisha katika usherati na vijana wa kike.
And when you have a meeting on another day, a camp, a youth camp, you hear that the young girls are pregnant.
Na wakati wanakuwa na kambi ya vijana, unasikia kwamba wale wasichana wadogo wameshika mimba.
And so they abandon Christ upon a slightest trial.
Na kwa hivyo wanamwacha Kristo wakiwa wakipitia tu mateso kidogo tu.
They love so much when people speak well about them. The world speaks well about them. Oh, Pastor, we love you. Pastor, you are our pastor in this town.
Wanapenda sana wakati ulimwengu unawanenea vyema. Oh, mchungaji tunakupenda. Mchungaji, wewe ni mchungaji wetu katika jiji hili.
They cannot suffer for Christ.
Hawawezi kuteseka kwa ajili ya Kristo.
They don't love God deep enough in their hearts to allow God to change their heart totally.
Hawampendi Mungu katika vilindi sana katika mioyo yao kumruhusu Bwana kubadilisha mioyo yao kikamilifu.
Today in the body of Christ, in the church of Christ, they have their own standards of righteousness and holiness.
Siku ya leo katika mwili wa Kristo, katika mwili wa Kristo wako na viwango vyao vyenyewe ya uhaki na utakatifu.
They choose their standard and say, this is my standard of holiness.
Wanachagua viwango vyao na kusema ya Haki na utakatifu.
And if you go to Australia, you'll find Australians have their own standard of holiness.
Na ukienda Australia utapata ya kwamba wako na kiwango chao cha utakatifu, na hapa Kenya wako na kiwango chao.
In Kenya, they have their own. So there is a fall in the church.
Na kwa hivyo kunao mwanguko kanisani.
The church is headed to hell.
Kanisa linaelekea Jehanamu.
And that's why the Lord has called me and sent me to the church to call the church to repentance.
Ndiposa Bwana ameniita na kunituma kwa kanisa ili nipate kuitia kanisa katika toba.
The Christians are having a grand march. They are sitting in the church thinking they are going to heaven, and yet they are going to hell.
Wakristo wameketi kanisani, wameketi kanisani ilhali wanapiga gwaride kubwa wakienda jehanamu, ilhali wao wanafikiria kwamba ati wanaenda mbinguni.
They store up for themselves treasures on this earth
Wanajilimbikizia mali hapa duniani
contrary to God's instruction.
ambayo ni kinyume na maagizo ya Mungu.
So it's a very sad state of the affair in the church.
Na kwa hivyo ni hali ambayo ni mbaya sana kanisani,
They don't want to be saved properly.
na hawataki kuokoka vizuri.
And they are saying many times that they are born again, they have the Holy Spirit, but if you look at their lives, it's contrary to a spirit-filled Christian.
Na mara nyingi wanasema ati wameokoka, wamejazwa kwa Roho Mtakatifu, lakini ukiangalia katika maisha yao ni tofauti sana na maisha ya kiroho ambayo yamejazwa Roho Mtakatifu.
The present-day Christian
Mkristo wa kisasa
is essentially an atheist undercover in the church, undercover atheists.
kimsingi ni kafiri wa kichini chini kanisani.
They put on a show when they are worshiping.
Wanapenda kujionyesha sana wakimwabudu Mungu.
When they are worshiping, they want you to look at his shoes, her shoes, her dress, her watch, her neck scarf, her necklace. They want you to look at her new dress
Wakati anaabudu anataka wewe.
or his new suit. They put on a show instead of worshiping Jehovah. There is a tragedy in the church.
Kunalo janga kanisani.
There is a tragedy in the church.
Kunalo janga kanisani. Mkristo wa hivi sasa wakati anamwabudu Jehova anataka uone shanga yake, kiatu chake, saa yake, mavazi yake, suti yake. Kuna janga kanisani.
They cannot afford, they cannot accept to tolerate, they cannot tolerate to be put to shame for Christ. Oh, no, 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 no. They cannot take shame because of Christ.
Hawawezi kujimudu kuchukua aibu, fedheha kwa ajili ya Kristo.
And they are ashamed in the marketplace, in the workplace, to say that mimi ni Mkristo, nimeokoka. They are ashamed to say in the office on Monday that I am born again, I'm a Christian. Why? Because there is a lasting relationship between the boss and her, so she does not want this kind of thing about salvation. Itamharibia.
Na wanaaibika kusema pale kazini siku ya Jumatatu ya kwamba mimi nimeokoka na mimi ni Mkristo. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna ile tamaa ya kingono ambayo inaendelea baina yake na mkubwa wake, na kwa hivyo itamharibia kazi.
There is a postmodernism in the salvation that Christ Jesus paid so dearly to bring us from Calvary.
Kuna usasa ambao unaendelea hivi sasa katika wokovu ambao Yesu Kristo alilipia kwa gharama ya juu sana Kalivari.
And now there is a new kind of preaching in the church that is trivializing sin, making sin look like nothing.
Na sasa hivi kuna aina fulani mpya ya mahubiri kanisani ambayo inasababisha dhambi ionekane ni kama si kitu.
Even those of you tuned in in New York, in Australia, in Auckland, New Zealand, in Finland, Helsinki, in Sweden, Stockholm, through these cameras, I want you to know that God is speaking to you too, that this is the hour when He's calling for repentance and restoration.
Na hata enyi ambao mnafuatilia kutoka New York, Auckland, New Zealand na kila mahali kote kote duniani, Bwana anawanenea ya kwamba huu ndio wakati wa urejesho.
He's saying that now the pastors are preaching popular sermons to move the crowd so that the crowd may like them, love them.
Anasema ya kwamba wachungaji wanahubiri mahubiri maarufu ili kwamba waweze kuchochea umati waweze kuwapenda.
They are trivializing sin, the gravity of sin.
Wanaleta chini uzito wa dhambi katika kanisa.
And I want to let you know
Na ningependa kuwajulisha
that the church I saw the Lord taking, none of them went up there with sin.
ya kwamba lile kanisa ambalo niliona Bwana akichukua, hakuna hata mmoja ambaye alinyakuliwa na dhambi.
Today's pastors in the church have reduced, they have tried to reduce the holiness of God, as though God, because the grace came, as though God is now less holy.
Wachungaji wa hivi sasa wamejaribu kudunisha utakatifu wa Mungu, ni kana kwamba wakati neema ilikuja ati Bwana akafanyika Si mtakatifu tena ama amepunguza kiwango cha utakatifu.
They have trivialized the judgment of God that is coming.
Wamechukulia kimzaha, wamedunisha hukumu ya Mungu ambayo inakuja.
The postmodern Christian worship experience has trivialized the seriousness and the gravity of hell, the lake of fire.
Hali ya ibada ya Mkristo wa hivi sasa imedunisha uzito wa jehanamu.
They preach the gospel of prosperity that tolerates sin.
Wanahubiri injili ya ufanisi ambayo inakubaliana na dhambi.
That's why we had that conversation yesterday that the day and hour is not known.
Ndiposa
Be careful now.
tulikuwa na yale mazungumzo jana ya kwamba siku na saa haijulikani. Makinika sasa.
Today's Christian lifestyle
Mkristo, mtindo wa maisha wa Mkristo wa hivi leo
lacks the fear of God.
inakosa kumwogopa Mungu, hofu ya Mungu.
They don't centralize the fear of God as a central foundation of the Christian faith.
Hawaweki shina la kati hofu ya Mungu kama msingi wa kipekee katika imani ya Kikristo.
When you meet them, you ask them, are you going to heaven?
Wakati unakutana na wao na kuwauliza, je, unaenda mbinguni?
Are you a Christian? Are you born again?
Je, wewe ni Mkristo umeokoka?
Oh, yes, I'm born again.
Oh, kweli nimeokoka.
Are you going to heaven?
Je, unaenda mbinguni?
Oh, yes, I'm going to heaven.
Oh, ndio naenda mbinguni.
But when you look at his or her lifestyle,
Lakini unapotazama mtindo wake wa kimaisha
it is sinful.
ni ya kidhambi.
So today's gospel that's preached at the pulpit has now increased the sense of entitlement. They feel they're entitled to enter heaven,
Na kwa hivyo injili ya leo ambayo inahubiriwa kwenye mimbari imeweza kuongeza ile hali ya Mkristo kuhisi ya kwamba ati anastahili kwenda tu mbinguni kivyake
reducing the gravity of sin.
na kupunguza uzito wa dhambi.
Human rights and feminism have infiltrated the church.
Haki za binadamu na haki za wanawake zimejipenyeza kanisani.
And the Lord is saying, repent.
Na Bwana anasema, tubuni, tubuni katika Kristo Yesu na nitawarejesha
Repent in Christ Jesus, and I will restore you and put the church back to her original commission.
na kuweka kanisa katika lile tume lake la jadi la asili.
Affirmative action has entered the church. Today, the Christians vote. They vote for their pastor.
Lile kundi kukua pamoja kwa kikundi imeingia kanisani, na siku ya leo Wakristo wanampigia debe mchungaji wao.
They vote.
Wanaweka uchaguzi kwa ajili ya mchungaji, wanapiga kura kwa ajili ya mchungaji.
Wanapiga kura. For example, there was a case in Germany whereby the pastor, a young man used to come and park. Every time the pastor finishes, the male pastor, he goes to that car, they drive away. Until one day, the young man who used to park there came out and said, now, I want to report this, my partner to you. He's not a good pastor because he is my wife, but I found out he's unfaithful to me. Na mchungaji fulani Ujerumani ambaye alikuwa na driver wake kila siku, mwanaume, wanaume wawili. Alafu huyu driver alikuwa kila mara anapaki nje pale akihubiri. Baada ya kumaliza anaingia kwa gari wanaondoka. Alafu siku moja yule kijana ampakinga pale driver wake aliingia kanisani akasema, pana, msimwamini huyu jamaa kwa maana sio mwaminifu kwangu, ni mke wangu, lakini nimepata ako kwa infidelity, ako kwa dhambi ya ngono na mwingine. So watu wakashtuka, kumbe huyu jamaa alikuwa ni mshoga. Huh? So and then, but the church chose to vote, and all of them voted for him. They said, no, he's a good man.
Lakini kanisa likachagua kupiga kura na wote wakampigia kura na kusema hapana, ni mtu mzuri.
And today there's liberal theology in the church, a more modern theology, a more convenient Christian life that is balancing between the world and is acceptable.
Na siku ya leo kuna theolojia huru kanisani, kuna theolojia ya kisasa ambayo inakubali maisha ya ulimwengu na maisha ya kikanisa na inajaribu kusawazisha yote mawili.
Today the Church of Christ is preaching another God, another Jesus, the one that does not judge.
Siku ya leo kanisa la Kristo linahubiri Mungu mwingine, Yesu mwingine, yule ambaye hahukumu dhambi.